Askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa anashiriki jubilei yake ya miaka 50 tangu alipowekwa wakfu katika daraja takatifu ya upadre. Shangwe hizo zinakwenda sambamba na kuadhimisha jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji tangu wamisionari wa kwanza walipofika jimboni humo. Timu ya wanahabari mbalimbali wa vyombo vya Kanisa Katoliki mapema hivi leo imefika nyumbani kwa Askofu Ngalalekumtwa kwa lengo la kumpongeza kwa utume wake ndani ya Kanisa Katoliki, lakini pia ikitaka kufahamu zaidi historia yake ya kuzaliwa, ambapo Askofu Ngalalekumtwa kwa bashasha zaidi alianza kufunguka historia yake tangu kuzaliwa kwake.
Mimi ni mzawa wa eneo wakati huo likiitwa Banawanu, ndani ya eneo la parokia ya Tosamaganga, na ninaambiwa, maana siwezi kusema kwamba ni mimi mwenyewe najijua, kwamba nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 10 1948, nikiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Yosefu Ngalalekumtwa na mama Magdalena Sekutika. Sasa huyu mama kuitwa Magdalena ndio wa mwisho kabisa aliyebatizwa katika familia. Mume wake bila shaka na watoto wake wote aliwabeba kwenda kwenye ubatizo isipokuwa mimi. Mimi nilikuja kuanza masomo na malezi mwaka 1955 kwenye shule wakati huo ikiitwa shule ya kijiji cha Ulongambi. Huko nimesoma kwa mwaka mmoja KKKD, kuhesabu, kuandika, kusoma na D dini. Mwalimu wangu alikuwa ni katekista, lakini alikuwa anatufundisha haya yote.
Kwa upande wa elimu yake, kama ilivyo taratibu wa serikali tangu miaka ya nyuma, Askofu Ngalalekumtwa alidadavua zaidi kama ifuatavyo.
Ndipo mwaka 56 nikaanza elimu wakati ule ikiitwa ya elementary school, darasa la kwanza mwaka 56 hadi 59 kwenye iliyokuwa inaitwa kwa hivyo elementary school ya wavulana Tosamaganga. Katika kipindi hicho ninapohitimu darasa la kwanza ndipo nilipobatizwa na kupata kipaimara na kupata komunyo ya kwanza. Haya yote tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 56. Sasa wakati huo nikiwa napata elimu hiyo ya msingi, niseme kitu kimoja ambacho kiliweza hata kujibu hamu yenu ya kujua wito niliupata vipi wa kwa mhudumu wa kanisa padri. Ni kwamba mimi toka nilikuwa mdogo sana, nikiwa hilo darasa la kwanza, kabla hata ya kubatizwa, paroko Padre Olivo akawa ameniruhusu kuwa kati ya vijana wadogo wadogo, mngesema leo ingekuwa basi wa kipapa, kukaa pale altareni Wakati wa ibada anapokuwepo askofu pale ndio nilikuwa na mimi nakuwepo. Kwa hivyo paroko kaniruhusu, pamoja na kwamba nilikuwa bado mkatekumeni, nikawa ninaanza kushabikia sana masuala ya ibada kanisani. Basi mwaka 59 nikawa nimehitimu darasa la 4 na paroko Padre Olivo akawa amenikubalia nia yangu ya kujiunga na seminari ndogo ya Tosamaganga. Hapo sasa ni mwaka 1960 ndipo nikawa katika kile wakati ule kikiitwa tungeita ni middle school, elementary, middle, alafu baadaye shule za huko juu sekondari. Na
Wazazi wengi wamekuwa wazito kuwaruhusu watoto wao kuwa mapadre. Je, kwake ilikuwaje na nini kilikuwa chanzo cha wito huo?
nilivyoeleza, mama ndiye pekee aliyekuwa mpagani katika nyumba ile. Baba yeye baada ya kufiwa na wazazi huko karibu na Malangali huko, alichukuliwa na shangazi yake hapo kwenye kijiji hicho jirani na Tosamaganga. Kwa hivyo inaonekana akiwa bado kijana mdogo, basi alijiunga na kikosi cha tuseme wanafunzi wa ubatizo, akabatizwa. Kwa hivyo baba akawa ni mtu ambaye ni mpenzi sana kwa vyovyote wa kanisa. Na nilivyoelewa katika historia, aliyembatiza baba alikuwa ni yule ambaye alikuwa ni gombera rector wa seminari ya Tosamaganga, Padre Ramelo. Walikuwa ni chanda na pete. Na siku mimi najiunga na seminari tarehe 28 Januari 1960, baba alisaidia kubeba kirago na mimi nikabeba kajisanduku kalikokuwa kana vikorokoro vichache, akanisindikiza mpaka kunikabidhi kwa rekta jioni jioni. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa kidogo mara kwa mara ananichokoza masuala haya ya, alikuwa sasa bibi, yani mama yake mama, ambaye alikuwa kila mara anambia, lakini wewe mimi nakupenda sana, ila wazo lako la upadri. Lakini baadaye wote hao wakati mimi niko Roma wamekuja wamebatizwa, hata babu amebatizwa. Mama alibatizwa mwaka 67. Wakati mimi napohitimu elimu ya sekondari, ndipo mama na yeye akawa amebatizwa, wakabarikiwa ndoa yao. Na hivi kwa kweli lazima niseme wazi, sikupata upinzani wa pekee.
Safari yake ya upadre kuanzia seminari mpaka kuwa padre na baadaye kuwa askofu ilikuwaje?
Kwa hiyo mwaka 60 ndio nikajiunga na seminari ndogo ya Tosamaganga hadi 63 nilipohitimu elimu ya kati tutasema. Wakati huo waseminari walikuwa kwa ajili ya elimu ya sekondari wanakwenda kwenye shule ya serikali pale Tosamaganga, kile ambacho leo hii ni high school ya Tosamaganga. Sasa tulipofika sisi na wenzangu tunahitimu darasa la 8, jimbo la Iringa kaonekana ni vizuri tuwe na fursa ya elimu ya sekondari tofauti katika shule tofauti na ile ya sekondari ya serikali. Elimu ni ile ile lakini malezi tofauti. Basi 64, 65, 66 na 67 ndiyo nikawa nimehudhuria elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha 4. Nilifaulu vizuri na walezi wangu wakuu wa jimbo wakanituma niendelee sasa na masomo ya filosofia Peramiho 68 na 69. Sasa 69 sikumaliza yote, kumbe ikaonekana walezi, mkuu wa jimbo amepanga kwamba niende kusoma nje. Ndipo nilipotumwa kwenda Roma mwaka 69. Kufika kule basi ikawa ni moja kwa moja nianze masomo ya teolojia ile 69 hadi nikaendelea kuja kufikia elimu ya tungesema basi bachelor's na baadaye license. Miaka mitatu ya teolojia nikapata bachelor's degree, nikaongeza miaka miwili basi ikawa ni hiyo sasa ni license au ungeita basi masters katika teolojia. Katika kipindi hicho sasa, miaka ya mwisho, ndipo tarehe 3 mwezi wa kwanza 1973 nilipewa daraja ya ushemasi kwenye chuo cha uinjilishaji wa mataifa Propaganda Fide. Nikabaki shemasi kwa miezi karibu kama mitatu hivi, kwa sababu halafu tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1973 ndipo nilipopewa daraja ya upadre. Na hilo daraja nililipata sio Roma chuoni, bali kwenye jimbo ambako mzee Marinangeli kati ya viongozi wangu, na yeye aliyekuwa ndio mwalimu wangu Kilatini na baadaye ndio mkuu wa jimbo aliyenipeleka niende Roma, akishirikiana na mzee Mario Mgulunde, askofu mkuu. Kwa hivyo ikaonekana kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za huyu mzee Marinangeli ambaye alikuwa mwalimu na baadaye mlezi na baadaye mkuu wa jimbo la Iringa, basi wazee wakawa wamepanga kwamba nikapewe daraja ya upadri jimbo la Camerino kwenye parokia ambapo alizaliwa huyo Marinangeli, na baada ya kuwa amefariki dunia Roma mwaka 70, basi akawa amerudishwa nyumbani kwake huko kwenda kuzikwa na kupumzishwa mahali pakiitwa San Ginesio. Baada ya kupewa daraja ya upadri, niliendelea na masomo hadi kufikia kupata masters au license katika teolojia.
Hayo masomo niliyakamilisha mwezi wa 6 mwaka 74. Baada ya kufikia hatua hiyo, nilirudi jimboni kwangu hapa Iringa, nikapewa kazi ya utume kwenye parokia ya Ifunda, na nimekuwa kule Ifunda kutoka Novemba 74 hadi Desemba 76, nikiwa miezi ya mwisho basi nikawa ndo ni kama mshughulikaji mkuu, basi paroko mnaita, kwa miaka hiyo miwili. Kutoka Ifunda viongozi wangu walezi walinituma kwenda Peramiho kuwa mlezi na mwalimu wa vijana wa seminari hiyo. Kwa hivyo mwaka 77 mwezi Januari nikapelekwa nikatumwa Peramiho, ambako nilikaa hadi mwezi wa 3 mwishoni mwaka 1982. Kutoka hapo viongozi wangu wakanituma nikahudumie seminari ya Mafinga kama mlezi na mwalimu. Pale nikawa naendelea na shughuli zangu kama padri na mwalimu na mratibu wa malezi, rekta utaita au gombera, wengine siku hizi wanaita gambera. Sasa hatujui Kiswahili kimekaaje, lakini basi ndio nilikuwa mratibu wa malezi na taaluma katika seminari ya Mafinga. Mwaka 88 tarehe za Oktoba hivi, kutoka sasa makao makuu ya Kanisa Katoliki, Baba Mtakatifu akawa amenituma niende kuwa askofu mwandamizi wa jimbo la Sumbawanga. Tarehe 6 Januari 1989 ndipo nilipopewa daraja la uaskofu na yule ambaye ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili huko Roma, kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro Mtume. Nikarudi nikaaga hapa, wenzangu wakanisindikiza hadi Sumbawanga ambako nimehudumia kwa miaka hiyo minne, 89, 90, 91. 92 kukawa na mabadiliko tena, kwa sababu mwezi ule wa 12 mwaka 91 ikawa tena viongozi wa kanisa Roma wameniteua, wamenituma niende nije. Jimbo la Iringa lilinipokea na wazee wa kanisa, maaskofu wenzangu wakaja kunikabidhi kiti cha jimbo la Iringa tarehe 10 Januari. Basi nikawa nahudumia na nimeendelea kuhudumia Na leo hii nipo katika kiti hicho cha jimbo la Iringa kama mhudumu, kama askofu. Kama askofu, mapema mapema nilianza kushughulikia kitengo cha liturujia katika ngazi ya Baraza la Maaskofu Katoliki TEC. Mwezi Januari mwaka ule ule wa 90, nikiwa Sumbawanga, nilianza kukabidhiwa kushughulikia taratibu na ibada za Papa ambaye alikuwa ameamua kuja kututembelea. Kwa hivyo mimi nikapewa kitengo cha liturujia na nimebaki katika kitengo hicho kwa miaka mingi mpaka nilipokuja kukabidhi juzi juzi tu kwa, ningesema ni kijana wangu, maana nilimlea mwenyewe, Askofu Libena. Kwa hivyo nimekuwa kwa kipindi kingi kirefu katika sekta hiyo, katika ngazi ya baraza. Katika kushughulika na utume tena ndani ya hilo baraza la wazee maaskofu TEC kwa kipindi cha miaka 6, ikawa wazee wameniomba niwe mratibu, niwe mwenyekiti wa TEC, Baraza la Maaskofu, toka 2012 hadi 2018. Nikiendelea kwa hivyo, wakati huo ndio nikawa nimekabidhi kitengo cha liturujia kwa mfuasi wangu, na basi nikabaki pale hadi nilipokuja kutamatisha kipindi cha pili mwaka 2018. Vinginevyo nipo bado katika huduma hiyo, na sasa ndio jimboni tunaadhimisha miaka 125 tokea wamisionari wa kwanza kabisa waingie jimbo la Iringa mwaka 1896. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa paji hilo, zawadi hiyo ya imani katika Kristo wa msalaba, lakini Kristo wa upendo, Kristo wa huruma. Na hivi tukakaa ili baada ya mahangaiko ya korona miaka ya karibuni, basi mwaka huu tukaona tuunganike kwa pamoja kama familia, tuwaalike na nyinyi wenzetu kufika kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya imani kama wana wa Petro mtume, wana wa yule aliyeambiwa wewe ni Petro na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Basi tunamshukuru, na hivyo ikaonekana katika kushauriana tuunganishe miaka 125 ambayo kwa kweli imeshapita, na pia Tumshukuru Mungu kwa utumishi wangu, nayo tarehe hiyo imekwisha kupita, lakini tukasema tutafute wakati mzuri. Ndio wazee katika kuratibu huduma za baraza wakawa wamependekeza, Mungu ajalie kwamba iwe tarehe 10 mwezi Septemba mwaka huu 2023, ili tuwe na nafasi ya kumwambia Mungu asante, na nyi wenzetu mtusaidie hiyo asante iweze kufika huko kwenye viti vya enzi huko juu.
Pamoja na utume wake wa miaka mingi ndani ya Kanisa Katoliki, kuanzia majimboni mpaka kuwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, je, ni changamoto gani alizokumbana nazo?
Changamoto. Sasa changamoto ni neno ambalo mnalitamka kwa urahisi, kwa sababu kazi ya kuokoa na kuongoa na kutumikia, Kristo alishatuambia kwamba si swala la lele mama, ni kwamba lazima mtu mtumishi awe tayari kuingia kwenye mahangaiko ya kawaida, majaribu na maudhi ya kawaida. Kinachotakiwa tu ni kuwa na huu utulivu kwamba Kristo Bwana alituokoa kwa njia ya mateso, na hivi anatuambia yule anayetaka kuwa ni mfuasi wangu basi ajikane mwenyewe, abebe msalaba akanifuate. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lazima niseme wazi, changamoto za pekee za kuleta sema mahangaiko makubwa sikuzipitia. Namshukuru Mungu, na pia ninyi wenzangu, waamini wenzangu jimboni na kama conference, mimi namshukuru Mungu kwamba amenishika mkono na mimi nikajitahidi kumtii ili kazi yake ifanyike.
Jubilei ya miaka 50 ya upadre imekwenda sambamba na kuadhimisha miaka 125 ya uinjilishaji tangu wamisionari wa kwanza walipofika jimboni humo mnamo mwaka 1896. Je, safari hiyo ilikuwaje na mpaka sasa kiimani jimbo hilo lipo katika hali gani?
Swala la ukomavu wa imani si rahisi, kwa sababu ukomavu wa imani ni uongofu. Sasa tuko tunajitahidi kumwongokea Mungu wa kweli, lakini tuna nafasi nyingine ambapo tunaona kwamba bado tunahitaji kujilea ili tuachane na yale ambayo hayapo chini ya msalaba wala ndani ya kanisa la Petro. Idadi ya waamini sitakuwa na uhakika kabisa, lakini ni inapita kidogo kwa nusu milioni. Mapadri wanajimbo kama sitakosea, nafikiri ni kama wanafikia kuwa 100 hivi. Ndio. Mashirika ya kitawa mengine yaliyozaliwa jimboni kama masista wetu wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, halafu mabradha wetu wa Shimu, watumishi wa Moyo Imakulati wa Bikira Maria, lakini pia mashirika ya kimisionari, yani yale ambayo yamekuja yameinjilisha na yameweza kupokea vijana wetu wazao wa jimbo hili kama watawa. Kwa mfano, tunao masista wa Mtakatifu Clelia, wapo parokia ya Usokami. Wapo masista wa tunaita wa kolejine, yani wale ambao wanahusika zaidi na malezi na elimu ya vijana, wapo huku karibu na bwawa la Mtera. Wapo pia masista ambao ni tunawaita wanaitwa wafuasi wa Mkombozi, wapo hapa hapa mjini kwenye eneo la parokia ya Ipogolo. Tunao pia vijana ambao wamejiunga na shirika la Montfort Brothers, ambao wao zaidi nao ni walezi wa vijana na wanatoa kwa hivyo malezi na taaluma. Wapo parokia ya Ujewa kule ambako pia wapo masista wa Mtakatifu Anna wanaofanya kazi pale, wana shule, wanalea vijana mpaka darasa la 7. Tuna masista tena wengine wa Mtakatifu Karoli Borromeo ambao wanafanya kazi kwenye shule na pia wana kituo cha afya tungesema huko kwenye mashamba ya chai huko Kibao. Wako pia masista ambao wamepokea na vijana wetu wa huku, bila shaka wale waabuduo sakramenti kuu, Kiingereza chao wanaita SABS, Sisters Adorers of the Blessed Sacrament. Wako Mafinga, wana shule ya sekondari kwa ajili ya vijana wa kike, wapo pale. Basi kwa hivyo, halafu tuna vijana wengine ambao wamejiunga na mashirika ambayo hayapo jimboni humu kiuinjilishaji, lakini milango yetu sisi iko wazi. Tunao wale wa Precious Blood, tunao White Fathers, tunao Wakapuchini na mashirika mengine ambayo hayafanyi kazi jimboni, lakini vijana kwa sababu ya elimu hasa ya sekondari kuwa ni ya kitaifa, basi wanapata nafasi ya kuwafahamu na baadaye wanaona wanahusika na wanapenda kujiunga na mashirika hayo, wawe ni wa kiume au ni wa kike, ambao wapo katika hizi ambazo tungeita ni kama missionary congregations. Sasa mwanzoni kabisa huko hawakuwa wanaitwa maaskofu, walikuwa ni wasimamizi. Yule aliyekuja kwanza kuitwa askofu ambaye ni wa kwanza ni Atilio Beltramino ambaye tunamwona amefichama wapi? Huyu hapa. Huyu ndio askofu wa kwanza mwaka 1953 yalipozaliwa majimbo diocese, maana kwanza ilikuwa ni missions. Sasa katika lugha ya kikanisa mwaka 53 ndipo yalipozaliwa majimbo diocese. Kwa hivyo akawa yeye ndio wa kwanza na ametuongoza, ametulea hadi mwaka 65 alipofariki dunia. Kipindi baada ya kufariki dunia akawa amekuja hapa, yupo hatunaye hapa, lakini yule ambaye nilimuita Marinangeli ambaye alikuwa ni msimamizi wa kitume. Mwaka 70 mwezi Februari ndipo ambapo mzee Mgulunde alikuja, aliteuliwa akasimikwa kama askofu wa jimbo la Iringa, ambapo hapa alibaki hadi mwaka 85. Kutoka pale basi aliteuliwa kwenda Tabora, akawa amekuja sasa Askofu Mtega ambaye alibaki jimboni humu mpaka kama sitakosea nafikiri mwaka 92, 92 ndio. Halafu aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Songea. Basi baada ya kuondoka huyo, jimbo tena likapewa likawekwa mikononi mwa msemaji hapa ambaye yupo hapo katika huduma hiyo. Mwaka kuingia jimbo la Iringa ni mwaka 93, tarehe 10 Januari mwaka 93. Naona itakuwa hapo, tuweke vizuri. Na hivi huu ungekuwa ni mwaka wa 30 wa utumishi wangu hapa.
Mwisho, Baba Askofu Ngalalekumtwa alitoa mwaliko kwa taifa la Mungu kwa neno la shukrani kama anavyosema.
Kazi za Mungu ni za ajabu. Yeye pekee ndiye mwenye uvumilivu na upendo, na hivi tulijiwekea kama kitu cha kuchora mioyoni mwetu kwamba yubilei yetu iweze kulenga kwenye kuimarisha fadhila zile kuu tatu za kimungu, yaani imani, matumaini na mapendo. Ndilo hilo ambalo tunajiombea na tungependa na wenzetu wengine wote tuimarike katika fadhila hizo, ndipo amani ya Kristo itaweza kutawala mioyo yetu.